Mke wangu, nakupenda sana. Alikibiriti nikilima kusumbisuka, alikibiriti nikilima kusumbisuka. Bakuru, bakuru, mmeshanionyesha, mmeshanionyesha, mmeshanionyesha. Bakuru, bakuru. Mna matatizo, mna matatizo, mna matatizo, mna matatizo. Hebu angalieni hapo, angalieni kwenye skrini yangu.
Ah, ni kweli tuko tunafanya harakati, lakini yule mchungaji ni hatari na ni wa moto sana.
Ni hatari kivipi? Jitahidi bwana, usipojitahidi tutaathirika.
Naona unaenda kwa mganga, rudi ulikotoka.
Na ujumbe wenyewe kwenye kijiji chetu ni lazima ufanye matambiko.
Matambiko.
Matambiko? Mungu wangu ni Mungu mwenye wivu. Ananikumbusha kila siku kumwabudu yeye peke yake. Hata katika maandiko matakatifu kutoka katika kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 3 inasema usiabudu miungu mingine isipokuwa mimi peke yangu. Leo mnaniambia nifanye matambiko? I say, kama kuna mazungumzo mengine ambayo yanaweza kumpa Mungu utukufu, tuendelee kuzungumza. Lakini kama hakuna, ondokeni. Nimesema kama yapo mazungumzo ambayo yanaweza kumpa Mungu utukufu, tuzungumze. Kama hayapo, ondokeni.
Yaani sio kukuelewa tu, mpaka mahusiano yetu mimi sielewi hata yanahusiana na nini. Unajua unanikera wewe?
Kwani shida nini tena?
Hivi una muda gani hujaja geto? Una muda gani? Leo siku ya ngapi? Leo
Shida ni kulala.
Shida ni kulala ndio. Sasa unadhani kwa shida ni nini?
Na wewe basi usijali, nitakuja leo kulala. Yaani usijali kabisa.
Unanijuaga lakini ninavyobadilikaga.
Wewe si tumeshaongea.
Ukizingua nitakuzingua.